Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zinakuwa zina make headline na kutrend kila siku. Sasa moja story ambayo inafanya vizuri sana, imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu EBITOKE na nini. Baada ya hiyo juzi kuweza kwenda kumtembezea kichapo ambaye inadhaniwa kwamba ni mpenzi mpya wa Yusuf Mlela ambaye walikuwa na mahusiano siku za karibuni. Sasa leo mapema wakawa wamekutana kwa ajili ya kuweza kuombana msamaha na nini na vitu kama hivyo hapo. Sasa ikawa kama ni wamesameheana na mambo yaweze kuendelea. Sasa leo jioni jioni basi EBITOKE kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti posti ikimuonesha yuko sehemu fulani kama swimming hivi na nini, yuko na mshikaji ambaye haonekani sura, ameinama akiwa amenyoa mnyo fulani hivi kama kidogo fulani hivi na nini, pale juu kukiwa nywele zake zina rangi rangi fulani nyekundu. Sasa kwenye caption akawa ameandika hivi: unaweza kupoteza almasi ukaokota diamond. Yale maneno ya almasi ukaokota diamond yamewekwa kwa herufi kubwa, kisha akaweka emoji ya diamond na emoji za makopakopa kama tatu pale, afu akamtag na mshikaji anayefahamika kama IM Simco. Jamaa, nikufahamishe tu kama ulikuwa hujamfahamu, jamaa ni underground, ni msanii wa Bongo Flava, alikuwa akishafanya muziki kipindi cha nyuma kidogo, na inaonyesha kwamba amekuwa signed kwenye lebo ambayo inafahamika kama Clemo Designer Music CDM, ambayo bado sijafanikiwa kuifahamu vizuri hii lebo, bado ni ndogo na nini, lakini pia ni mwanamuziki ambaye anatokea hapa Afrika Mashariki. Kwa ni upcoming artist ambaye ngoma yake inaonyesha kwamba ilitoka Januari mwaka 2018. Baada ya hapo hatujajua hapa katikati kuna mishemishe gani, kwa sababu kwenye akaunti yake ya Instagram kuna posti mbili tu ambazo yeye ameweza kuziweka. Sasa hii inaonyesha kwamba EBITOKE huenda atakuwa amepata mpenzi mpya, na kwenye comment section pale chini watu wakawa wamejaribu kucomment na nini, akawa amewajibu baadhi ya watu kwamba amepata bwana mwenye fedha zaidi. Sasa kama unafahamu kwamba alichokizungumza yeye before ni kwamba kwa Yusuf Mlela yeye ndo alikuwa akimtunza, kwa maana yeye ndo alikuwa akitoa pesa za matumizi na nini, vitu mbalimbali, boxer na nini, kama alivyoweza kuzungumza yeye mwenyewe. Sasa huyu anasema kwamba ni bwana ambaye ana pesa, kwamba yeye ndo kwake ni kama anamdanga vile tuseme, si ndio? Na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa hiyo amepata bwana mpya kwa maneno yake yeye hayo ambayo ameweza kuyaandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi ni moja story ambayo inafanya vizuri kule Instagram. Andikia maoni yako hapo chini, unaona vipi kwenye haya mahusiano mapya ya EBITOKE? Je, ni drama zinaendelea kututengenezea ambazo wamekuwa wakizifanya kila siku wasanii hawa wa Bongo movie? Yeye ni msanii wa vichekesho obviously. Sasa unaandikia maoni yako hapo chini tuone labda wewe una mtazamo upi kwenye hili ambalo EBITOKE anaendelea kulifanya na anaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa AJ, subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification, uwe mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headline na kutrend kila siku.